Wazee tu watabaki hapa. Wazee, wazee. Wazee wako na zawadi ya baba ambaye wanajua ile wameitengenezea. Ngogoyo, wewe uko na idhini ya kushika fimbo ya baba hapa, naomba ujongee, uchukue hiyo fimbo. Hao ni wazee wa rika yako, wamekutengenezea hiyo fimbo.
Too orkitok, nikitudumu, nikitudumu, too le Kenya, too le Kenya, too lormaasai, too lorkokoyo, too ole milima ormaasai, amu keeta siinye milima enye. Entajeu, entoboitata entomononi ino, entoboitata, entoipoto.
Thank you very much, His Excellency. Hiyo fimbo nataka uimark, sababu hiyo fimbo ni ya the tradition ya the Maasai elders. So hiyo ni fimbo ambaye iko na baraka mingi sana, ni kama hii rungu yangu hii. Si iko sawa sawa? Ematotoni naa pookin, meteleku naa papai. Ntashosho ake ntae pokira tene. Haya, tuharakishe wote. So, His Excellency. Oh, kila mtu aende akisalimia His Excellency pale, akipata picha mzuri. Huyo mzee His Excellency ambaye ameenda, utamvika kofia. Huyo ni mzee ambaye ameamua kufanya juhudi zote ili DCP ikaweza kupata umaarufu katika eneo zingine. Hebu tupigie hao wazee makofi, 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 makofi. Wanasema palipo na wazee, palipo na wazee, tauni yetu si iko rada. Si mumeona vile mambo inakaa? So, asante. So, Daddy, be very brief.
Your Excellency Rigathi Gachagua, His Excellency Dorcas, Honorable Ngogoyo, naona Sadera, nimeambiwa pia Sunguli yuko hapa, na viongozi wote ambaye wameandamana na wao, na wananchi kutoka Narok, hamjambo? Nisalimieni. Asanteni sana. Your Excellency, sitakuwa na mengi. Na kwanza, gari ambayo haina number plate ni ya mwizi, si ndio? Mimi ni Bwana Masikonde, baba yake Douglas Masikonde. Mara nyingi nafurahisha yeye, nikimuita honorable anafurahi sana. Sasa sometimes ninakanusha kidogo. Juu tukienda nyumbani. Your Excellency, sitaki kuongea mengi. Mimi sijawahi kanyanga hapa. Nimekanyanga hapa leo kwa sababu yako na Douglas. Kama si wewe ulikuja kushikilia sisi huko Narok, huyu kijana hangechukua hii kiti. Na leo familia ya Masikonde hawangekuja hapa. Kwa hivyo nataka kukushukuru, shukurani ya kipekee, si ya mdomo, bali ni ya roho yangu. Jambo la pili, leo tumekuja hapa kama familia. Na ninasumbuka roho sana. Nikiangalia wananchi, nione Rigathi hivi, ninasumbuka roho. Kitu ingine inataka kunipanda. Nataka kusema asanti, ndugu yangu. Mambo matatu yamefanya tukakuja hapa leo. Na tulikuwa tukuje mwezi wa 4, lakini kwa sababu ya upendo yako na kijana yako ukamtuma Emurua Dikirr. Alipotoka Emurua Dikirr ukamtuma Ol Kalou, ikatukwaza kidogo kuja mapema. Lakini Waswahili wanasema hawai hufanya nini? Huwa, si ndio? Sasa siku ni leo. So, Your Excellency, sitaki kusema mengi, bali nataka tu kukushukuru kwa sababu ulitoa uhai yako ukasema nitakufa na kijana yangu. Wakati tulikuwa huko tukichukua certificate, uliketi mpaka saa 5 ya usiku. Sitaki kutumia lugha mbaya, lakini kuna wajamaa walikuwa wanataka kukuletea shida, unyang'anye kijana, lakini ukasimama kidete. Si mpigie Rigathi Gachagua makofi. Tulipewa saa 6 certificate, His Excellency akasimama na sisi, mwisho akapea kijana yetu certificate.
Tuko pamoja? Nataka kukushukuru tena. Wakati tulikuja huko ukasema mimi nataka kuhand over hii kiti kwa Wamasai. Weyie ketu dii apa eas esidai ina olong? Ketu eas esidai? Nejo Douglas ake aisho amu ormaasani. Entooshoki nkaik. Your Excellency, wakati ulikuja Narok, mimi nilishangaa. Maaskari 1,000 waliwekwa roadblock, ati usikanyange huko. Na wewe ukasema Narok nitakanyanga, lazima nije mkutano. Lakini ukweli ni kwamba hata walishangaa. Wakati maaskari wanasimama pale roadblock, wewe umemaliza mkutano. Asante Your Excellency. Tuko na wewe, tutakushikilia usiku na mchana, na Mungu aendelee kukuonekania. Sadera amesema kuna mambo ingine inafanyika na ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Hata mimi ninasema vile Sadera anasema, heri hivyo uliimpeachiwa ndio Kenya ipone. Tulikuwa tunafikiria Raila tu ndiye anaweza kuwa opposition. Kumbe ukistaajabu ya Musa, ya Firauni utayafanya nini? Kumbe kuna wanaume. Mimi nilikuwa nasema huyu mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwani huu ukali ametoa wapi? Nilikuwa nasema bwana Rigathi Gachagua, mimi nafikiri ulitoka huko Narok. Huyu mtu si ni Masai? Weyie ketii oltung'ani opil laijo duo ele. Huyu mtu tukiangalia labda ni Masai. Bila kusahau hapa tuko na familia yako kutoka Narok. Na ningekuomba uwaone na uwapee nafasi tu mmoja aongee na akwambie clan yako ni gani huko Narok. Na jambo la mwisho, Douglas huyu amehamia Narok. Si mnaona hiyo urefu? Mtajiuliza imetoka wapi? Eh? Hiyo picha iko aje? Your Excellency, nataka kukuomba hivi. Mahali Douglas alitoka ni mbele kidogo ya Narok. Nakuomba tu nikukaribishe kuja huko mahali inaitwa Nabelibel. Kuja huko ukuje uone origin ya Douglas mahali ilitoka. Mwisho, niko na rafiki yangu hapa alikuwa ODM. Ametoka huko Nabelibel. Na amesema leo anataka kuvaa kofia ya DCP. Na alikuwa candidate. Naomba tu kijana yangu usisahau baba yako. Avae leo kofia ya DCP. Thank you very much.
Asante sana.
Mungu awabariki.
Tupigie baba makofi. His Excellency, mzee aliwahi taka kutafuta kiti, lakini akajaribu kidogo ikakuwa mzito, akawachilia juu ilikuwa ni kama makaa moto imetoka jikoni. Sasa mimi nilikuja kufulfill hiyo dream yake. Si tupigie makofi kutoa mbegu mzuri. Sasa nataka kupea mzee, woi, emutota. Emuto niyiolo oltasat nele wueji. 1 minute tu kwa niaba ya the family.
Aya, ematoi taa duo orkerembe ang'as naa duo ajo sinanu piilo aitereu noopiyia. DCP! DCP! Gachagua! Gachagua!
State House.
State House. Asanteni. Mimi sitachukua muda mrefu sana kwa sababu